Tunasema ni asante tena kwa ajili ya jioni ya leo. Asante kwa ajili ya nafasi hii ya kipekee ambayo umetupa tena ili kuwepo mbele zako. Baba, unasema kufafanusha maneno yako kunatia nuru. Asante kwa ajili ya nuru ambayo unataka kuiachilia tena katika maisha yetu. Asante kwa kila mmoja ambaye yuko mahali hapa jioni hii ya leo na kwa maneno unayoendelea kuyaachilia katika jina la Yesu Kristo. Unaweza ukampa Yesu Kristo makofi. Haleluya. Nasema unaweza ukampa Yesu Kristo makofi. Haleluya. Yes, Jesus. Amen. Unaweza ukaketi katika jina la Yesu na Mungu akubariki sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kuungana pamoja nasi kwa ajili ya ibada, lakini kipekee sana kwa ajili ya semina hii ambayo tumekuwa nayo tangu last week. Nilifanya Jumatano, Alhamisi na Ijumaa, na wiki hii nataka niendelee tena kwa leo Jumatano na Ijumaa, na nadhani tutafika mahali pazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, tuko mahali ambapo tunazungumza kwa habari ya neno la mwaka, na andiko letu la msingi ni lile la kitabu cha Isaya sura ya 61 na ule mstari wa 4. Hili ndilo andiko letu la msingi sana, Isaya sura ile ya 61 na ule mstari wa 4 ndilo hasa andiko letu ambalo tunaendelea kusimama nalo. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana wakati unapoendelea kusimama pamoja na hili andiko, lakini zaidi sana unapoendelea kuombea maisha yako. Bwana asifiwe sana. Kama unakumbuka wiki iliyopita tuliomba sana. Kwa hiyo leo nataka pia tuchukue nafasi, nitafundisha, lakini tutaona vile Roho atatupeleka kama tutaangalia neno zaidi leo, alafu siku ya Ijumaa tuwe na wakati mzuri wa kuweza kuomba tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu kile cha Isaya, fungua pamoja nami pale, sura ni ya 61 na ule mstari wa 4, 61 mstari wa 4, anasema maneno haya. Isaya 61, twende pale sura ya 61 na ule mstari wa 4, anasema watayajenga upya magofu ya zamani, wataisimika miji iliyoharibiwa hapo kwanza, wataitengeneza miji iliyobomolewa, uharibifu wa vizazi vingi vilivyopita. Kwa Kiingereza tunaona rebuild, restore and renew. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tuliangalia kwa kina sana kidogo tu, labda kukurudisha nyuma kidogo ili tuelewane na tusogee mbali. Tuliangalia anaposema magofu ya zamani au the ruins, ancient areas or ruins cities, tukaona ya kwamba unaweza ukaifananisha leo na mahusiano ambayo yamevunjika, lakini mahusiano ambayo yamkini yameshindwa. Tukaona pia yanaweza yakafananishwa na mahali ambapo nyumba imeharibika, lakini watu waliopoteza malengo, waliopoteza wito, lakini pia tukaona watu ambao wamepoteza maono. Wote hao wanaweza wakawakilisha magofu ya zamani. Lakini pia tukaangalia mahali ambapo pana kuharibika kwa uchumi, mahali ambapo pana ukavu na ukame wa kiroho. Lakini pia tukaangalia mahali ambapo pana vidonda vya ndani ambavyo vimesababishwa au vimetokea kwa miaka na vizazi, lakini familia ambazo zimevunjika. Na tukaangalia katika mstari huu nikakwambia kuna mambo sita ambayo yanaonekana wazi, unaweza ukajifunza kutoka katika mstari huu, na tuliangalia matatu. La kwanza ambalo tuliangalia ni kwamba Mungu ndiye mjenzi wa mahusiano, magonjwa, mahusiano na vitu vilivyoharibika. Kwa hiyo our God is a rebuilder of broken lives.
Ya kwamba Mungu wetu ndiye mjenzi wa maisha yaliyovunjika. Kwa hiyo kama kuna mahusiano, kama kuna magofu yaliyovunjika, basi Mungu wetu ndiye mjenzi. Lakini cha pili tukaona ya kwamba Mungu ndiye chanzo cha nguvu ya kujenga. Mungu ndiye chanzo cha nguvu ya kujenga. Na tuliangalia mambo mengi sana katika eneo hili ya kwamba Mungu ndiye chanzo cha nguvu ya kujenga. Na cha tatu ambacho tulikiangalia na ambacho kinaonekana wazi katika mstari huu ya kwamba sisi pia tumeitwa kama wajenzi. Sisi pia tumeitwa kama wajenzi. Sasa leo nataka niendelee na mambo mengine matatu yaliyobakia kulingana na kasi Roho Mtakatifu atakayonipa, alafu tuone vile Roho atakavyotuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kabla sijaingia katika hayo mambo matatu yaliyobakia, labda swali ambalo linaweza likainuka akilini kwako ni hili. Sasa mchungaji, kama Mungu ndiye mjenzi, yeye ndiye chanzo cha nguvu ya ujenzi na ananiita mimi niweze kujenga, swali linaweza likawa, ninajengaje? How do I build? Ninajengaje? Swali linaweza likawa, sasa Mungu mimi ni, au mchungaji, mimi ninajengaje? Mambo makubwa matatu au manne ya msingi sana ya kujua kila wakati tunapozungumza kwa habari ya ujenzi. Jambo la kwanza, tunajenga kwa imani. Huwezi ukajenga kama hauna imani. Kwa hiyo lazima imani iwepo. Na nimezungumza tangia siku ya kwanza, ili kutembea katika neno hili ambalo Mungu ametupa kwa mwaka huu unahitaji imani. Kwa hiyo tunajenga kwa imani. Tunajenga kwa imani, na lazima tujifunze kumwamini Mungu na kuamini ya kwamba Mungu anaweza akajenga na Mungu anaweza akarejesha. Kwa hiyo unahitaji imani. Hebu mwambie jirani yako, nahitaji imani. Na unaweza ukaniuliza, na nilisema siku ya kwanza, mchungaji, ni nini imani? Ni nini? Tuliona Waebrania sura ya 11 na mstari wa kwanza anasema basi imani ni kuwa na uhakika. Uhakika wa nini? Wa mambo unayoyatarajia, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa mfano, mmesikia tunasema tunajenga kanisa kuanzia mwaka huu. Imani maana yake ni nini? Ni kuwa na uhakika ya kwamba lile jengo litatokea. Watu wengine wanaliangalia lile jengo wanasema, mchungaji, jengo kubwa hili. Wengine wanasema labda tungejikusanya kwanza miaka miwili ili ndio tuanze kujenga, au miaka mitatu. Swali la msingi ni hili, mmekaa miaka 6 mkiwa na hiki kiwanja, mmejikusanya lini? Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukaona ya kwamba unachohitaji ni kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mahali popote mimi nimewahi kujenga, kwa mfano, nikiwa na hela mkononi, lakini nilianza ujenzi tu na ikatokea. Nilianza kwa Fountain Radio. Wakati najenga Fountain Radio pale, nilianza na shilingi 50,000 mfukoni mwangu, na kutoka katika shilingi 50,000 nikawa na kile ambacho nilikuwa nacho. Inawezekana labda hakikuwa kizuri sana vile, lakini ndio nilianza hivyo. Bwana asifiwe sana. Nilipokuja kujenga nyumba yangu huku chini ambayo ninaishi, nilikuwa tuna shilingi milioni 30 ndio ninazo, lakini ile nyumba imetumia mamilioni ya hela. Nilianza na hiyo mpaka naimaliza, natokeza kwenye msingi, hela imeisha, milioni 30 yote imeishia pale. Lakini sikusimama na nyumba haikusimama, na nikamaliza nyumba bila deni. Nilimaliza kujenga Fountain Radio bila deni, na tutamaliza jengo hili bila deni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tutamaliza jengo hili bila deni. Na hiyo ni imani ambayo nakuhakikishia, na huo ndio uhakika ambao ninakuhakikishia. Haijalishi tutaenda vipi, itakuwaje, ninachojua mpaka sasa hivi tuna hela ya kuweza kuanza. Haleluya. Yani Jumapili iliyopita nilipokuja pamoja nanyi na kuwashirikisha imani nilionayo na kitu ambacho mimi ninamwamini Mungu, nashukuru Kama Daudi alivyosema, watu wataweza kuinuka. Watu kweli wameinuka. Haleluya. Na nina uhakika tarehe 21 kazi inaanza. Haleluya. Nasema tena, kazi inaanza. Nashukuru Mungu sana. Jumapili iliyopita tumepata ahadi za zaidi ya shilingi milioni 100. Haleluya. Sasa kama tunapata ahadi ya zaidi ya shilingi milioni 100, na hiyo ni moja ya tatu tu ya washirika kanisani ambao wametuahidi fedha. Idadi ya watu waliotuahidi mpaka Jumapili, mpaka leo hii ninapozungumza ni watu 223. 223. Hili kanisa lina zaidi ya watu 600, 700. Kwa hiyo ukiangalia tunazungumzia tu moja ya tatu ya watu kanisani wameahidi. Hivi na hao wengine wakimaliza, najua sio wote wataahidi. Bwana asifiwe sana. Na najua wengine walishaingia upepo, walishaingia hofu, walishaingia mashaka. Wengine wanasubiri waone kama tutaanza na kama itatokea. Yaani umechelewa. Amina. Bwana asifiwe. Wazungu wanasema if you cannot fight them, join them. Eh? Yaani hii jambo hatubahatishi. Hebu geukia jirani kumwambia hatubahatishi. Imani tulionayo ni kwamba hili jengo litatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hapo unitoi. Wewe ukitoka shauri yako, ila mimi sitoki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana. Nilikuwa naangalia tu kwa haraka haraka, ninahitaji tani 42 ili kuweka zile nguzo, visiki, wanaviita visiki vya nguzo, au kwa Kiingereza sema footings, tani ya 42. Tayari kwa hiyo hela tunaweza tukanunua tani 32. Kwa nini tusijenge? Hebu geukia jirani yako mwambie kwa nini tusijenge? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hela tunaweza tukanunua tani 32. Kwa hiyo hela tunaweza tukanunua mifuko ya simenti 1200. Hivi ni kwa nini tusijenge? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na hii ndio inanipa sababu kujua kwa nini watu wengi huwa wanapanga na wafanyagi vitu, kwa sababu wanasubiri, imani zao zinaingia maji. Hebu mwambie jirani yako, imani yako isiingie maji. Mwambie imani yako isitindike. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Najua Mungu katuonyesha kule mwisho. Sijui tutapitaje hapa. Barabara yetu hapa katikati inaweza ikawa very rough. Yaani inaweza ikawa na mashimo na mabonde, ila najua pamoja na yote hayo, lakini mwisho wa siku lile jengo litasimama na litatokea. Hivi mnanielewa? Litatokea. Hivi ulishawahi kujiuliza kama katika hii awamu ya kwanza watu wameahidi milioni 100 kwa mfano tu, wakazitoa zote. Tukaenda awamu ya pili wakaahidi milioni 80 au 100 nyingine, si ni 200 hizo? Tukaenda awamu ya tatu wakaahidi milioni tena 80 au 100 nyingine. Yaani tuseme hakuna ongezeko, ni hawa hawa wanaahidi kiwango hicho hicho kwa awamu nne. Ni shilingi milioni mia ngapi hizo? 400, 500. Hivi hatujengi? Hebu ngeuke yako, hatujengi. Na hapo bado usaidizi wa kimungu haujaja. Yaani hizo ni zile ambazo kwa nguvu zetu na kwa uwezo wetu tunaweza tukafanya. Haujaja sasa usaidizi wa kimbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mtu mwenye imani ni mtu ambaye anayafanya mambo magumu yaonekane marahisi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi kwangu hili limekuwa rahisi sana. Wakati namuomba Mungu kwa habari ya ujenzi wa hili jengo, nazungumzia kwamba unahitaji imani. Nikawa namuomba Mungu, Mungu akaniambia hivi, hawa watu usiwapelekee gharama ya jengo. Ukiwapelekea gharama ya jengo utawavunja moyo. Kwa hiyo usiwapelekee gharama ya jengo. Hawa watu usiende ukataka waahidi fedha. Wakaahidi fedha hawa watu hawatafikia lengo la Mungu. Hawa watu kawapeleke waahidi vifaa, vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hapa ningemwambia mtu ahidi, kuna mtu angeinua mkono, pastor mimi natoa shilingi 50,000. Lakini nikikuonyesha kwamba nondo ni shilingi 100,000, wewe mwenyewe unajipima tu unaona, hii 50 hainunui hata nondo, inanunua tu nusu nondo.
Mfuko wa simenti, mwingine angesema mimi naahidi mchungaji shilingi 5,000 na kaahidi na katoa, si ndio? Lakini kwambia mfuko wa simenti ni shilingi 16,300. Hivi kuna mtu kweli hivi kweli na mimi kabisa, yani pamoja na kuwa mwanamke, kuwa mwanamume, kuwa mtoto, kuwa kijana, kweli mfuko mmoja wa simenti unanishinda? Kwa hiyo unaona kidogo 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 kidogo, kwa pamoja tunaweza. Oh, haleluya! Na Waswahili waliwahi kutushinda wakasema kidole kimoja akivunji nini? Chawa, lakini tukiwa viwili tunavunja chawa, na huyu chawa tunamvunja. Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikutie wivu wewe ambaye ulikuwa bado imani yako ina sita sita, usisite site. Oh, haleluya! Bwana asifiwe. Na juzi siku ya Jumatatu nilirudi tena kwenye kiwanja pale na nikamwambia, nikawa naiambia ardhi, sikia, hapa tarehe 21 naanza kukuchimba na unajengeka. Oh, haleluya! Namsemesha ardhi, namsemesha kile kiwanja, nakisemesha. Nikawa nazipita na zile barabara, naziambia we barabara hapa ndio tutakuwa tunapandia, na we barabara hapa tutakuwa tunatokea. Yaani nilikuwa naenda kuangalia hata njia watu watakuwa wanaingia kwa wepesi wapi. Nilipita njia zote za kuingia mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaanza kuitamkia miji, unaanza kuitamkia yale maeneo. Kwa hiyo Mungu akusaidie uwe na imani. Uwe na imani. Mungu anaposema atatujenga tena, Mungu anaposema ataturejesha tena, Mungu anaposema atatufanya upya, unajengaje? Unahitaji kwanza imani. Hebu mwambie tena jirani yako, imani. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Waebrania sura ya 11, nadhani ule mstari wa 6. Hebu nipeleke pale Waebrania 11:6. Anasemaje? Waebrania sura ya 11 na ule mstari wa 6. Anasema hivi, lakini pasipo imani. Hebu sema pamoja nami, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza nani? Mungu. Kwa hiyo huwezi ukampendeza Mungu kama hauna imani. Hata ukisema nampenda Mungu, kama hauna imani huwezi ukampendeza. Anasema, na utamjuaje mtu mwenye imani? Anasema kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwanza ya kwamba Mungu yuko na kwamba yeye anawapa thawabu wale wamwendeao. Kwa hiyo Mungu lazima atatupa thawabu. Thawabu ni atatupa matokeo tukienda kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unahitaji kwanza imani ili kujenga. Unahitaji kwanza imani ili kurejesha. Unahitaji kwanza imani ili kufanya upya. Kwa hiyo unahitaji imani. Jambo la pili ambalo unalihitaji ili kujenga, unahitaji utii. Imani bila utii haiwezi ikafanya chochote. Maana ukishatii unaweza ukafanya matendo. Hakuna mtu anaweza akafanya matendo kama hajatii. Kwa hiyo unahitaji utii, obedience, obedience, obedience. Utii wa nini? Utii wa neno la Mungu. Na utauonaje utii wa mtu? Utamwona mtu anafanya. Na ndio maana unaona katika nafikiri Yakobo 2:17 anasema imani, Yakobo sura ya 2 nafikiri mstari wa 17 anasema imani pasipo matendo imekufa ndani yake mtu yule anayesema anaamini. Kwa hiyo ukimwona mtu anasema imani, ana imani, kama hana matendo, imani yake imekufa. Kwa hiyo mtu akikwambia mimi natii, unaangalia anatenda nini. Kwa hiyo utamjua mtu mwenye imani kutokana na anachokitenda. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mchungaji, ninajengaje? Kwanza nahitaji imani, lakini pia nahitaji utii utakaonipeleka kufanya matendo. Jambo la tatu, matendo gani mchungaji nitayafanya? Maombi kwa mfano. Ukimwona mtu anaomba ni dalili tosha ya kwamba anaamini. Ha? Ukiona mtu yote anapiga magoti kuomba ni dalili tosha ya kwamba anaamini. Kwa hiyo maombi, ha? Unahitaji maombi kujenga. Lakini utamwona mtu anafanya vitu kama kufunga. Ukiona mtu anafunga ni dalili tosha ya kwamba anaamini. Utamwona mtu anasimama katika toba. Mtu wa jinsi hiyo unaona anasimama katika toba. Mtu wa jinsi hii anakuhakikishia ya kwamba ninayo imani. Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 na mstari wa 14 anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza, utii. Alafu wakiwa na utii wanafanyaje? Na kuomba. Unaona?
Watanyenyekeza. Neno kunyenyekesha pale inamaanisha kutii, inamaanisha kufunga, inamaanisha kuomba, na kuomba na kunitafuta uso wangu na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Kwa hiyo unachohitaji mchungaji, ninajengaje? Najenga kwa imani, najenga kwa utii, najenga kwa maombi, najenga kwa kufunga, najenga kwa toba, kwa toba unaiona pale, watanyenyekeza na kuacha njia zao. Lakini tunajengaje mchungaji? Tunajenga kwa pamoja, umoja, unit in the spirit. Tunahitaji umoja. Nguvu yetu wapendwa iko katika, pamoja na kwamba iko katika kuamini, iko katika kutii, lakini nguvu yetu iko katika umoja tulionao. Geukia jirani yako mwambie, nguvu yetu kama kanisa iko katika umoja tulionao. Kanisa likizungumza lugha moja, taifa likizungumza lugha moja, familia ikizungumza lugha moja, kampuni ikizungumza lugha moja, hakuna mlima wowote tutashindwa kupita. Hakuna pagumu popote tutashindwa kupita. Watu wowote ukitaka washindwe, changanya lugha zao, ondoa umoja wao. Kitabu cha Mwanzo sura ya 11 tunaona kwa habari ya ujenzi wa ukuta katika ule mji wa Babeli, ujenzi wa mji wa Babeli. Wale watu walishindwa kwenda mbele kwa sababu walichanganywa lugha, waliingiziwa kutokuwa na umoja. Kanisani tusiruhusu makundi, kwenye familia usiruhusu makundi, kwenye taasisi yako usiruhusu makundi, kwenye taifa letu tusiruhusu makundi. Kama tunataka kujenga na kuona matokeo ya ujenzi wetu, kama tunataka kurejesha na kuona matokeo ya kurejesha kwetu, lazima tuzungumze lugha ya umoja. Geukia jirani yako mwambie unahitaji umoja. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunajengaje mchungaji? Tunajenga kwa pamoja. Mtu mmoja aliwahi kusema, ukitaka kwenda kwa kasi zaidi nenda peke yako, lakini ukitaka kwenda umbali mrefu zaidi tembea na wenzako. Umenisikia nilichosema? Alisema ukitaka kwenda kwa kasi nenda peke yako, utaenda kwa kasi lakini mwendo mfupi au umbali mfupi, ila kama unataka kwenda umbali mrefu tembea pamoja na wenzako, tembea pamoja na Mungu. Na ndio maana anaitwa Imanueli, Mungu pamoja nasi. Mungu anataka kwenda na sisi umbali mrefu zaidi. Kitabu cha Zaburi ya 60 na mstari wa 12, Zaburi ya 60 na mstari wa 12 anasema kwa pamoja sisi na Mungu tutatenda mambo makuu. Kwa hiyo unamhitaji Mungu ili uweze kufanya mambo makuu. Unahitaji umoja. Zaburi ya 133 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Zaburi ya 133 mstari wa kwanza mpaka wa tatu anasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Kwa hiyo tunahitaji umoja. Mstari wa pili anasema ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake. Alafu mstari wa tatu anasema kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni. Anasema maana hapo palipo na umoja ndipo Bwana alipoamuru baraka. MTBC nisikilize, mwaka huu mnaanza ujenzi wa kujenga kanisa. Mtaliwezaje kanisa hili? Baraka yenu iko katika kutembea kwa umoja. Usizalau ana sadaka ulionayo, usizalau mfuko mmoja wa simenti ulionao, usizalau nondo moja ya simenti. Nimeona tu watu wakiwa wanatoa nondo moja, nondo moja, zikafika tani, zimefika tani ngapi? Zimefika tani 10 za nondo. Mtu anatoa tu nondo moja, nondo moja, nondo kidogo kidogo, imefika tani 10 nondo. Mifuko ya simenti mmoja, miwili, mitatu. Wachache wameahidi mifuko 100, wengine wameahidi mifuko 50. Jumla ya mifuko ambayo tumeipata 1000 karibia na 200 tumepata mifuko ya ahadi tu za mifuko ya simenti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kidogo kidogo kidogo, mtu anasema lori, nusu lori, lori hivyo, amefika tu nadhani lori karibia 10 za kokoto, sita sijui sita za kokoto, 10 za karibia 10 za mchanga, Kwa hiyo unaweza ukaona kidogo kidogo watu wanaahidi kidogo kidogo na tunakwenda. Mwambie jirani yako ngoma hii tunatoboa. Mwambie jirani yako ngoma hii tunatoboa. Unahitaji imani. Na mimi nakuomba sana, kama hauna imani, jishikize kwenye imani ya Pastor Dickson safari hii. Mwambie Mungu, nimejishikiza, nimejigandisha kwenye imani ya yule baba. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nataka tukifika mahali kanisa limekamilika, watu waulize watu gani walijenga, waseme MTBC waliokuwa na Bwana. Oh, haleluya. MTBC waliomwamini Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeona hata watu wengine ambao hata sio wa kanisa letu, baada ya kusikia tumechukua hatua hii, mtu anakutumia simu, anakupigia simu, anakutumia message, anasema na mimi mchungaji, sadaka yangu nitatoa kiasi fulani. Na mimi mchungaji, sadaka. Wengine hata sio washirika, anasema mchungaji, nilete cement wapi? Namwambia subiri kidogo. Ale, subiri kidogo, tarehe 21 sio mbali. Subiri kidogo. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu atainua hata watu wasioenda kanisani. Mungu atainua watu wa dini nyingine. Mungu atainua hata watu wasiomjua Bwana. Watasema tumeona picha za jengo zuri kwenye mitandao ya kijamii. Nikasema kama kuna watu wamethubutu namna hiyo, hii sadaka yangu nimeleta. Subiri uone. Kwani umeshaanza kuwashirikisha marafiki zako? Hatujaanza kuwashirikisha marafiki zetu. Tumesema ngoja tuanze sisi na Bwana, tuweke hatua ya kwanza. Alafu hatua ya pili itakuwa kuwaleta marafiki zetu, kuleta ndugu zetu. Na twende mkaone tunachokijenga. Alafu tuache Mungu azungumze pamoja na wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako inawezekana. Pamoja na kwamba najua tunachohitaji kujenga hili jengo, sitawaambia. Maana najua nikiwaambia wengine mioyo itayeyuka. Oh, haleluya. Sasa twende na imani hii nilionayo katika Mungu wangu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ungana pamoja nami. Ukisikia imani inatindika, rudi magotini, omba. Tunahitaji umoja. Huu sio wakati wa kukaa na kukatishana tamaa. Huu sio wakati wa kukaa na kuvunjana moyo. Huu sio wakati wa kukaa, tunapozungumza habari za ujenzi, sio wakati wa kukaa na kuhuzunika. Huu ni wakati wa kukaa na kutumaini. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha Isaya sura ya 30 nadhani mstari wa 15, Isaya 30:15 anasema na nguvu zao zitakuwa katika kutulia na kutumaini. Oh, haleluya. Anasema kwa maana Bwana Mungu mtakatifu wa Israeli asema, kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa, nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumaini. Haleluya. Mwambie jirani yetu, nguvu yako itakuwa katika kutulia na kutumaini. Kutumaini maana yake ni nini? Kuamini. Nguvu yako itakuwa katika kutulia na kuamini. Kitabu cha Zaburi ya 20 mstari wa 7 mpaka ule wa 9 anasema maneno haya. Zaburi ya 20 mstari wa 7 mpaka ule wa 9 anasema, wakati wengine wanataja magari na wengine wanataja farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wa majeshi. Unachohitaji ni kujua ya kwamba tunaye msaidizi. Anasema wao watainama na kuanguka, bali sisi tumeinuka na kusimama. Kwa hiyo kila anayetuwazia njia ya kushindwa, yeye atashindwa, lakini sisi tutashinda. Anasema, angalia ule mstari wa 9, anasema Bwana umwokoe mfalme, utuitikie siku tukuitayo. Kwa hiyo Bwana atatuitikia katika siku tunayomuita. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunajenga kwa nini mchungaji? Kwa imani. Hebu sema najenga kwa imani. Biashara yangu mwaka huu naijengaje? Kwa imani. Ndoa yangu mwaka huu naijengaje? Kwa imani. Haleluya. Kazi yangu mwaka huu naijengaje? Kwa imani. Nyumba yangu nairejeshaje mwaka huu? Kwa imani. Naifanyaje upya maisha yangu ya kiroho mwaka huu? Kwa imani. Haleluya. Alafu namba 2, kwa kutii na tii, obedience. Haleluya. Angalia kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15 na mstari wa 22. Samueli wa kwanza 15:22 anapozungumza habari za utii anasema maneno haya. Samueli wa kwanza sura ya 15 na mstari wa 22 anasema, naye Samueli akasema, je, Bwana Mungu huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu Dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana. Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu. Kwa hiyo inapofika swala la kuamini, unatii. Haleluya! Maana kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unahitaji kumwamini Mungu sana. Alafu baada ya hapo tunachohitaji ni nini jamani? Baada ya kutii tunahitaji kuonyesha matendo. Lazima ufanye maombi, lazima ufanye kufunga, lazima ufanye toba, lazima ufanye nini? Uhudhurie ibada kwa uaminifu, uwe mtu mwenye ibada. Lakini mwisho tunasimama kwa umoja. Haleluya, umoja. Tunahitaji umoja katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa jambo la nne, mchungaji, jambo la nne ambalo nalihitaji. Kwa hiyo la kwanza tulisema Mungu ni mjenzi. La pili tukaona nguvu ya ujenzi anayo Mungu. Cha tatu tukaona Mungu ametuita sisi kujenga, na tukaona namna gani tunaweza tukajenga, si ndio? Sasa nne ni hii. Nne ni hii. Jambo la nne, kama unaandika unaweza ukaandika hivi. Jambo la nne, nguvu ya kurejesha ambayo Mungu anaiachilia juu yetu inaenda zaidi ya vitu vinavyoonekana katika kizazi chetu. Nguvu ya kurejesha inaenda zaidi ya kile kinachoonekana katika kizazi. Ningesema kwa Kiingereza, restoration goes beyond the physical. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu yuko tayari kujenga miji iliyoharibiwa, sio tu tunayoiona, iliyoharibiwa miaka mingi. Mungu yuko tayari kujenga misingi iliyoharibiwa miaka mingi. Zaburi ya 11 mstari wa 3 anasema, na misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Kuna mambo yaliharibika katika kizazi chenu kwa babu yako. Mungu yuko tayari kujenga, kurejesha, kusahihisha kilichoharibika kwa miaka mingi. Yuko tayari kwenda zaidi ya. Bwana asifiwe. Mungu ana uwezo wa kurejesha familia, kurejesha ndoa, kurejesha reputation, jina na hadhi iliyoharibika. Anaweza akarejesha huduma uliyoibeba, anaweza akarejesha hatma ambayo unayo katika maisha yako, kwa sababu ni Mungu mwenye uwezo wa kurejesha. Sio tu anarejesha kwa mtu binafsi, lakini Mungu anaweza akarejesha familia, anaweza akarejesha miji, lakini Mungu anaweza akarejesha hata vizazi. Mwaka huu ni mwaka wa kusimama kwenye madhabahu ya maombi na kuomba mambo yaliyoharibika kwenye kizazi chenu. Kwa mfano, kuna watu huwa hawazidi miaka 50. Wakifika miaka 50 kwenye familia wanakufa. Mwaka huu ni mwaka wa kuomba kuvuka hiyo miaka 50. Kwa mfano, nilikuwa naongea wakati fulani na mtu mmoja akaniambia wao kwenye familia yao mwanamke akiolewa kwenye ndoa anaolewa vizuri, lakini hawezi kuzaa zaidi ya watoto wawili. Atazaa wa kwanza vizuri, atazaa wa pili vizuri, akifika watatu ukilazimisha kuzaa atakufa. Ukizaa wa nne atakufa. Ukizaa yani mtoto yote anayezidi baada ya mtoto wa pili anakufa. Na ukishafikisha watoto wawili huwezi ukaendelea tena kukaa kwenye ndoa, lazima uachike. Utaenda tena kwenye ndoa nyingine, ukiolewa utazaa mtoto wa kwanza ataishi, wa pili ataishi, wa tatu atakufa, wa nne atakufa, wa tano, hata kama utazaa 10 baada ya hapo watakufa. Na baada ya hapo hiyo ndoa ukishafikisha watoto wawili lazima uachike. Kuna kwenye vizazi kuna mambo ya jinsi hiyo ambayo ni kweli damu ya Yesu Kristo tunapookoka inarejesha kila kitu, lakini ufahamu ulionao unatakiwa uutumie ili kuvuka mpaka huo uliowekezwa. Unaweza ukawa umeokoka na huo msingi ukakutesa. Bwana asifiwe. Kuna familia ambapo kwa mfano mtu akioa, kijana wa kiume au wa kike, Akiolewa ni lazima ipite angalau miaka 5 6 kwanza ndio ushike mimba. Chochote zozote utakazozishika hapa katikati, kama haijafika miaka 5 6 lazima zitaharibika. Sasa hii ni misingi ambayo ilifanyika kwenye vizazi na ambayo haiwezi kukuletea amani. Nakumbuka kuna familia moja nilishawahi kudeal na kesi yao. Wameokoka vizuri sana. Lakini kwenye hiyo familia baba, kwa mfano tuseme kama mimi niko hivi, baba yangu alikuwa na mke. Yule mke huyo baba wa kwanza hakuzaa. Akakaa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, miaka sijui 5, 6, 7, 8, 9, 10 hakuzaa. Sasa yule baba akajiongeza akasema, mimi siwezi kukaa bila kuzaa. Kwa hiyo alichokifanya akaoa mke wa pili. Mke wa pili alipokuja mwaka wake wa kwanza tu akazaa, wa pili akazaa, akazaa watoto mfululizo hapo, nafikiri walifika sijui 5 sijui 6 kuelekea kama 8 hivi. Sasa huyu mke wa pili alipozaa, yule baba akaanza kumtenda jeuri yule mwanamke wa kwanza. Akamtenda jeuri kweli kweli. Yule mama akateseka na kuishi maisha ya mateso kweli. Yule mama alipoona mateso yamezidi, yule baba akamtelekeza akamwacha. Wakati yule baba anaondoka, yule mama akasema maneno haya. Akasema maneno haya. Ni kweli sijazaa, lakini uzao wa huyu mwanamke na watoto waliozaliwa hawatawahi kufanikiwa. Na hata wakifanikiwa ni au watakufa mapema au watachanganyikiwa. Yule baba akaichukulia kawaida. Amesema tu kawaida. Nina Mungu, nimeokoka. Sawa kabisa. Wameenda. Wale watoto wakawa wadogo, wakakua, wakakua. Walipofika kwenye utu uzima, ghafla mtoto mmoja baada ya mwingine wanaanza kuchanganyikiwa, wengine wanaanza kufa. Kizazi na familia haiendi. Kwani kwa sababu ya maneno ya yule mama. Watu wanaweza wakasema yule mama ni mchawi. Unaweza ukasema yule mama ni nini? Lakini kama ni mchawi, ninyi si mmeokoka? Ninyi si mmesimama? Kitu gani kinasimama? Maneno yaliyozungumzwa. Na kuna watu wa jinsi hiyo wapo wamezungumziwa. Wengine ni watoto wa kike katika familia, wameambiwa hawawezi wakaolewa. Na hata wakijaribisha kuolewa hawakai kwenye ndoa. Sasa haya ni mambo ambayo anaposema atajenga upya, anasema atarejesha, anasema atafanya upya. Haya ndiyo mambo ya kusimama na kudai. Mambo huwa hayatokei isipokuwa yamesababishwa kutokea. Na mwenye uwezo wa kusababisha yatokee ni wewe. Liamini neno, ishi kwa imani. Litii neno, anza kulitenda, anza kuliishi, anza kufanya. Litolee sadaka. Usikubaliane na kuona hali fulani inaendelea kwenye maisha yako na ukaridhika nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mmewekewa mpaka wa fedha. Unaweza ukatembea vizuri sana ukiwa na milioni 1, milioni 2, milioni 3, milioni 4. Ikifika milioni 9 uko salama, ikiingia 10 shida inaanza kuingia. Ikigonga tu 10 unarudigi kwenye 500,000. Inapokutika inapokutika, alafu unaanza tena 600,000, 700,000, milioni, milioni ya kwanza, milioni ya pili, ya tatu, ya nne. Ikifika 9 uko salama, ikiingia ya 10 uko kwenye shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kuna jambo tu linatokeaga hapo hivi linakuvuruga, kila kitu kimevuruga. Unaweza kuona kana mke wako vizuri, ghafla tu mnaanza kugombana, mnatukanana, mnafanya, mke anaondoka anaenda kutapanya, wewe unaondoka unaenda kutapanya. Mkija kukumbuka na kurudi, zimeshuka, zimebakia milioni 3. Mnarudi tena kwenye amani, mnaenda vizuri, mnapanda, ikifika 9 mko salama, 10 jambo linainuka. Ugonjwa fulani utainuka kwenye familia. Ghafla utajikuta umetoa, hamna mtu mwingine, kila familia nzima inakuangalia. Wewe ndio unatuma hela za matibabu, unatibu, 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 inabaki 700,000. Mtu anapona, unaanza tena kukimbia. Ukikimbia, ukifika 9 uko salama, yani kila kitu ya biashara imeenda, Bwana ameniona. Huyo. Kuna vitu ambavyo lazima, kuna patterns. Kama mnakumbuka wakati wa annual conference mwaka jana tulizungumza the pattern Apostle Nixon alizungumza pattern kwenye life. Pattern. Mambo ambayo yanajirudia mara kwa mara katika maisha yako. Haya mambo ni lazima uyasahihishe. Ukisoma kitabu cha Waamuzi unaona mambo haya yalikuwa yanajirudia mara kwa mara. Wanaenda vizuri na Mungu, ghafla wakikaa vizuri na Mungu wanajichanganya katika dhambi, wanapigwa, wanaingia katika mateka, alafu Mungu anawainulia mwamuzi tena. Pattern kwenye life. Kama hautawahi kukaa na kugundua pattern mbalimbali zinazotokea kwenye maisha yako, nataka nikwambie utaishi maisha ya shida. Anza kuwajibika kwa maisha yako ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Wakati taifa la Israel wanaambiwa na Mungu maneno haya ya kitabu cha Isaya sura ya 61, walikuwa utumwani. Na ilikuwa ni kawaida kwa taifa la Israel kila wakati kwenda utumwani tu. Yaani maisha ya taifa la Israel yamekuwa ni maisha ya kwenda utumwani, utumwani, maisha ya vita na vita, utumwa vita, utumwa vita. Angalia mpaka leo tunapozungumza taifa la Israeli ni utumwa vita, utumwa vita, utumwa vita. Angalia nchi za Kiafrika mpaka leo, hata nchi ikionekana inaanza kufanikiwa vipi, ghafla tu ikifika kwenye peak ya kufanikiwa kwake, magomvi ndani ya taifa. Iko hivyo. Mtasema oh, watu wanatuonea wivu, wanataka kuchukua rasilimali, sijui na nini. Ni pattern iko kwenye ulimwengu wa roho ambayo inahitaji kushughulikiwa kwenye ulimwengu wa roho. Umaskini wa Afrika si kwa sababu sisi ni maskini. Umaskini wa Afrika ni kwa sababu ya pattern ambayo tuko. Kitu ambacho tulitamkiwa, vitu ambavyo tulisemewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hapa Moshi kuna nyumba moja, sitaki kuitaja, iko hapa Moshi, ambayo huyu mtu aliwapa watu kuijenga. Walipoijenga, sasa kulingana na historia niliyoisikia, sijajua kama ni kweli au sio kweli, lakini walipoijenga, walipomaliza ile nyumba, yule mtu hakutaka kuwalipa wale watu kiwango walichokubaliana, au alikuwa anataka kuwalipa chini ya kiwango walichokubaliana. Wale watu wakakasirika, wakagombana. Walipogombana wale watu wakaondoka, lakini walipoondoka wakasema hii nyumba haitawahi kukaliwa na watu, na mpaka leo hii ninapozungumza haikaliwi na watu. Kwa nje nzuri inapendeza, ukiingia ndani ulali. Ulali. Kuna mtu aliwahi kufanya nyumba kama hiyo, akilala ndani asubuhi anajikuta nje na kitanda chake. Ametolewaje ajui, nje na kitanda chake vile vile umejifunika shuka hivi, unajikuta hapo nje umelala na umejifunika shuka na ulilala ndani. Hapo ndio utaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ulimwengu wa roho wapendwa upo, na ulimwengu wa roho una nguvu. Kitabu cha nani yule Daniel sura ya 4 anazungumza Nebukadneza alikula majani, aliishi polini mpaka alipofika mahali akatambua kwamba ulimwengu wa roho ndio unaotawala ulimwengu wa damu na nyama. Niwaambie wapendwa, kuna ulimwengu wa roho ambao lazima mjifunze kuushughulikia ili kuona matokeo katika ulimwengu wa damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Shughulikia ulimwengu wako wa kiroho, na nguvu ambayo Mungu anatupa mwaka huu ya kujenga, nguvu ambayo Mungu anatupa mwaka huu ya kurejesha, nguvu ambayo Mungu anatupa mwaka huu ya kufanya upya, inaenda zaidi ya mipaka tuliyowekewa inayoonekana. Zaidi ya mipaka inayoonekana. Sasa Mungu akusaidie. Anza kuchukua tathmini ya maisha yako. Kuna watu ni kama maisha yenu fulani yamesimama hivi. Yaani ukiangalia ni kama gofu fulani hivi aliendelee. Kila wakati unapata hela ya chakula, utapata hela ya mavazi, utapata hela ya kubadilisha simu, utapata hela ya kubadilisha gari na kila kitu hivyo tu. Lakini huwezi ukaenda zaidi ya hapo. Huwezi ukaenda. Huwezi ukashika utajiri. Maisha yako hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anatuita tutambue kwamba ana uwezo wa kurudisha zaidi ya mipaka tuliyowekewa katika damu na nyama, tuliyowekewa kwenye ulimwengu wa roho. Mungu ana uwezo wa kurudisha.
Na katika hilo hilo niunganishe na jambo la tano hapo hapo, Mungu anaweza akaponya vizazi. Soma katika kitabu cha Kutoka, anasema hivi, Mungu anapatiliza dhambi hata kizazi cha tatu na cha nne. Sheria hiyo haijawahi kutenguliwa. Na ndio maana Jumapili hapa nikazungumza vizuri. Nikamwambia kuna familia ambazo kwa mfano baba aliinuka na akaanza kujenga mabaa. Lazima katika hiyo familia watoto fulani wanaweza wakawa kizazi cha kwanza, cha pili au cha tatu. Watainuka tu hata vijukuu au vitukuu, wataanza kusumbuliwa na roho ya ulevi na wataenda kwenye ulevi mbaya mpaka wa madawa ya kulevya. Sababu ni mbegu umeipanda katika ulimwengu wa damu na nyama ambayo ina matokeo na athari katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ili ishughulikiwe ni lazima uianzie kuishughulikia kwenye ulimwengu wa roho ndio uweze kuishughulikia katika ulimwengu wa damu na nyama. Kuwa makini sana unajenga nini. Kuwa makini sana unafanya nini na maisha yako. Kuna watu kwa mfano mna kawaida tu vijana, kawaida tu ya kulala lala tu na mabinti. Yaani binti huyu umekutana unalala naye, yule umekutana tu unalala naye. Alafu baadaye unasema nimetengeneza na Bwana imekuwa salama. Sikiliza, ile ni mbegu umepanda. Inaweza ikakisumbua kizazi chako kupita unavyofikiria. Nashangaa tu binti yako, kijana wako amefika hatua fulani na yeye ameanza hivyo hivyo tu. Waulize wale wanatoka katika familia ambao wameoa wake wawili watatu. Anasema hata wakati mwingine hata mimi mwenyewe sijui, nilijikuta tu nimeoa mke wa pili. Yaani nisikia tu kuna roho ina, alafu nilipofuatilia nikaona hata baba yangu. Wengine wanasikia hata baba yangu, babu yangu alikuwaga na wake wawili. Kwa hiyo na mimi naongeza. Ukiuliza nyuma yake nini, kuna kitu mwingine ameokoka kabisa. Wakati fulani mtu mmoja mshirika wangu hapa akachaguliwa kuwa mzee wa ukoo. Mzee wa ukoo. Akaja akaniuliza, mchungaji, sasa wanataka kunichagua kuwa mzee wa ukoo, nifanyeje? Niende nisi? Nikamwambia mawili. Kama unadhani ya kwamba ndani yako una nguvu ya kiroho ya kukaa katika hicho kiti, kachukua hiyo nafasi. Na mimi nakushauri ukaichukua hiyo nafasi. Lakini kama unajua maisha yako na hali yako ya kiroho haitakuwa sawa sawa, usiende, usiichukue hiyo nafasi. Yule ndugu akaenda akaichukua ile nafasi. Amemaliza tu kuichukua hiyo nafasi, wiki hiyo hiyo akaanza kupata mashambulizi. Akaja, nikamwambia hapa ndio unatakiwa kuongeza nguvu yako ya kiroho. Yule ndugu amesimama kwenye nafasi yake ya kiroho vizuri sana na amemanage kuongoza kama mzee wa ukoo. Na nikamwambia kuna mambo lazima uyafute kwenye ukoo wako, mambo ya mila, mambo ya matambiko, na ujue ni vita unaingia hivi. Sababu huwezi ukawa mzee wa ukoo ambaye umeokoka alafu ukaendelea kuruhusu mambo ya mila, matambiko na kila kitu alafu kadhani utakuwa salama. Mbegu umepanda, umeingia. Madhabahu, unakumbuka somo nililowafundisha la madhabahu? Madhabahu zinaimarishwa kwa sadaka, matoleo, ibada na sala mnazozifanya. Kwa hiyo huwezi ukaruhusu ibada za upande wa pili zifanyike alafu udhani uko salama. Kwa hiyo maisha, kuweni makini sana unafanya nini katika haya maisha. Kuwa makini sana katika haya maisha unayoishi, unaanzisha nini? Unajenga nini? Mtu mmoja akaanzisha NGO ya kusaidia watoto yatima. Alafu zile hela zikija, sasa katika hela kama hizo kuna za kwako zinazokuja kwa ajili ya maisha yako, lakini kuna za ambazo zinakuja kwa ajili ya wale uliowaombea hela. Yeye alipozipokea akawa anakula zote. Alafu anatumia hela alizotumiwa kuwasomesha watoto yatima, anasomesha watoto wake. Maana yake ni nini? Unasema maana yake unawatangazia Mungu katika ulimwengu wa roho ya kwamba watoto wako hawana baba. Kwa hiyo wewe ufe. Unashangaa unaanza kupata magonjwa. Unashangaa unaanza kupata shida. Unashangaa unaanza kuona kaburi na mlango wa kaburi hapo. Na watu wengi sana ambao wamesimama katika hiyo biashara hasa ya watoto yatima na kula hela za watoto yatima, wengi wao wameingia katika matatizo au ya kufa mapema au mzazi mmoja kuondoka kabla ya wakati wao. Kwa hivi ni vitu ambavyo lazima ukianza kufanya ni muhimu sana. Nakumbuka wakati Mungu ametupa maono ya kuwafikia watoto yatima na wahitaji, nilimwambia mke wangu, nikamwambia kitu hiki. Hatuwezi tukawatangazia watu kwenye redio ya kwamba watoe sadaka ya kupeleka watoto yatima na tusiipeleke. Na tukiipeleka na sisi lazima tutoe sadaka ya kupeleka. Kwa hiyo kisiwepo chochote tunachokikusanya cha watoto yatima kinakuja nyumbani kwangu. Kikija kiende kwa wao. Ndio kanuni. Umekikusanya kwa ajili yao, peleka kwa wao. Vinginevyo usikusanye. Vinginevyo usiombe. Sasa kuwa makini sana.
Kuwa makini sana. Una maono ya kufungua grocery. Alafu kwenye grocery unaweka na chupa za pombe. Hujui unachokifanya. Unafungua bar, unafungua casino, unafungua night club. Hujui unachokifanya. Hujui unachokifanya. Unaweza ukawa salama, watoto wako wanaweza wakawa salama, lakini sikuhakikishia kwamba wajukuu zako watakuwa salama. Ni mbegu umeipanda, itaendelea kulishwa na kulishwa na kulishwa, hapo mbele itadai. Uwezi ukaharibu maisha ya watoto wengine ukategemea maisha ya kwako na uzao wako yatakuwa salama. Uwezi. Ngoja niseme na kina mama hapa ambao mnakaa na wasaidizi wa wale wa dada nyumbani. Unavyokaa na watoto wa watu na kuwanyanyasa, uzao wako unaweza ukawa salama, lakini sina uhakika watoto wa watoto wako watakuwa salama. Dada akitokea kukusaidia nyumbani, kijana wa kiume akitokea kukusaidia nyumbani, usiwanyanyase. Unapowanyanyasa unapanda mbegu. Ishi nao kama watoto wako, ishi nao kama ndugu zako. Wakikushinda warudishe, usigombane nao. Kwa hiyo Mungu anakuja kuponya hizo tunaita generational, anasababisha uponyaji wa kigeneration. Ndio maana anasema atagusa vizazi vilivyoharibiwa hapo zamani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu hataishia juu juu tu, anataka kwenda mbali zaidi, aondoe laana zinazotembea katika familia, aondoe mizunguko, cycles of failures, mizunguko ya kushindwa. Kwa mfano, nimeshaikutana na familia ambazo kila mtoto wa pili afanikiwage, au atakataa shule, au atazalia nyumbani. Na ukiangalia kila mtoto wa pili, kwa dada, kwa huyu mtoto wa kwanza mtoto wake wa pili amekuwa hivyo, huyu mwingine mtoto wake wa pili amekuwa hivyo, huyu mwingine. Sasa ukishaona hizi patterns zinajitokea, hazitokei kwa bahati mbaya. Na mara nyingi inaweza ukawa hata amuijui, alafu ghafla mkianza kuomba, Mungu anaanza kuwatazamisha na kuwaonyesha. Shughulikia. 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 Nakumbuka wakati mama yangu amefariki, tulipokwenda kupeleka msiba kule kijijini. Maana tulimzika Geita, alafu baadaye tukatakiwa kupeleka msiba kule kijijini. Wakati mwanzoni sikuwa nataka kufanya vitu hivyo. Yaani mimi sikutaka hivi vitu. Yaani kama tumeshazika napelekaje msiba tena kijijini? Kuna sababu gani? Kwa hiyo nikawa nimewaambia mimi sitaenda, sitashiriki. Kabisa sitaenda. Kwa hiyo nikakaa wiki la kwanza, la pili, la tatu, nikiwa nimekaa naomba, Mungu akaniambia kuna vitu vya kushughulikia kule nyumbani. Kwa hiyo Mungu akanipa assignment ya kwenda kushughulikia. Akaniambia wewe sasa hivi ndio lango katika familia ya kwenu. Kwa hiyo assignment ni hii. Nenda nyumbani pale baba yako alipozaliwa, kwenye nyumba ambayo baba yako alizaliwa. Alafu kafanye hiki 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo mimi nikaenda. Tumeenda pale, wako huko kwenye sherehe ya kupeleka msiba huko na nini, ibada ikafanyika vizuri kanisani, tukaenda nyumbani tukiwa wanapata chakula na kila kitu. Mungu akaniambia inuka hapa, nenda kwenye nyumba. Nikainuka mimi, nikamchukua mke wangu Pastor Elizabeth, nikamchukua Pastor Mariam, nikamwambia tuna assignment. Tukaingia kwenye nyumba ile. Mungu ashukuriwe sana, nyumba ile nyumba ya babu yangu ipo bado, ya udongo ipo. Nikaingia chumba kimoja baada ya kingine kufanya jambo la kiroho ambalo nilikuwa natakiwa. Mungu nilipokuwa ninaombea mahali pale, nikawa nimekaa katika kasebure kake, ni kadogo tu hivi, nimekaa. Mungu akaniambia kaa hapa, piga magoti, shika ardhi hii. Alafu Mungu akaanza kunionyesha vikao vilivyofanyika mahali pale na nini vilikuwa vinafanya. Mungu ananiambia geuza hiki, geuza hiki, geuza hiki, geuza hiki. Bwana, nimeokoka askofu, ninaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyie naambia mambo haya ya kiroho, achana nayo. Mimi wakati nimezaliwa wazazi wangu walinipa jina. Walinipa jina, wakaniita Nzeimana, maana yake anayemwamini Mungu au anayemtumaini Mungu. Si jina zuri eh? Bwana asifiwe sana. Anayemwamini Mungu anayefanyaje? Anayemtumaini Mungu. Kwa hiyo hilo jina baba yangu akaenda mbali zaidi akaliweka mpaka kwenye cheti cha kwangu cha kuzaliwa. Vizuri sana. Lakini nikiwa na mwezi mmoja kuelekea mwezi wa pili, nikaanza kulia.
Nilikuwa nalia sinyamazi, nalia sinyamazi, nalia sinyamazi, nalia sinyamazi. Nimelia sinyamazi, nimelia sinyamazi. Baadaye baba akasema tumpeleke huyu mtoto nyumbani na mama. Wakajifunga kwenye basi, naenda kwenye basi. Nalia tu sinyamazi, nalia tu sinyamazi. Mpaka nimeanza kupungua na kila kitu. Nimefika nyumbani, wananiambia waliponifikisha nyumbani, babu yangu alikuwa chief. Kwa hiyo alipofika nyumbani, babu alikuwa amekaa, akawapokea vizuri, alafu akamwambia babu, huyu mtoto analia na anyamazi. Babu akakaa kwenye kigoda. Akaniambia, akawaambia nipeni mtoto. Babu akanibadilisha jina, akaniita Mugisha, maana yake baraka. Na alipotamka tu Mugisha baraka, pale pale nilinyamaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi hebu fikiria angekuwa ni babu mwingine. Hivi umenielewa? Alafu akaanza kutamka mambo mengine kwenye ulimwengu wa roho. Yale mambo lazima yangetokea. Alafu yule babu alipotamka Mugisha baraka, akaanza kuzungumza, atakuwa kichwa katika familia hii, atawatawala ndugu zake, atawaongoza watu wa kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata nikiona haya yanatokea leo huku Kilimanjaro kwa Wanyamahanga, huku kwa mimi kina Chasaka huku, hata sishangai, maana babu alishanitamkia atawaongoza watu wake, atawaongoza ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukaliona kwamba haya ni maneno, unaweza, nimekupa mifano ya kawaida kabisa midogo midogo. Katika huduma hii ya maombi na maombezi nimekutana na vitu. Unakuta kuna mtu ameokoka vizuri, wengine mpaka wachungaji, huduma haziendi, hawafanikiwi. Ukiuliza, ukianza kumwombea, wanasema anatakiwa kwenda kurithi kiti. Unauliza kiti gani? Kuna kigoda, mikoba inamsubiri. Watu wameteseka na kutafuta, roho zinatafuta mikoba, hawasomi, hawafanyi chochote, mikoba inatafutwa, inatafuta mtu wa kuirithi. Na kwanza nizungumze na wale ambao mmetoka katika familia ambazo zilikuwa na ushirikina na mambo ya jinsi hiyo. Kuna vitu vingine unaweza kuwa umeokoka na Mungu akaanza kukuonyesha kuvishughulikia. Acha tu ule wa kusema nimeokoka imetosha. Ni kweli kazi Kristo aliyoifanya pale msalabani imetosha na hakuna cha kuongeza, lakini haiondoi wajibu wako wewe wa kusimama na kukiri ushindi uliotokea pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Uhuru wa Tanzania kwa mfano haikuwa tuupate mwaka 1961. Ni kweli wazungu walishasema tutawapa uhuru, lakini nafikiri kwenye ratiba yao ilikuwa tuupate kama sikosei mwaka 1964 au 65. Mwalimu Nyerere alitangaza akasema, kama mmetupa uhuru tunautaka sasa. Unaweza ukatangaziwa uhuru, lakini una jukumu la kudai uhuru uliotangaziwa. Na hapo ndipo inapokuja nafasi ya maombi, hapo ndipo inapokuja nafasi ya kufunga, hapo ndipo inapokuja nafasi ya kukesha, kutangaza ulichotangaziwa. Ndio anasema kwa kuwa yeye amesema, hata sisi twathubutu kusema. Sasa wewe kaa, mbingu ilishakutangazia alafu utangaze, uone kama utatembea, uone kama utarithi. Lazima ujifunze kutangaza. Hebu mwambie jirani yako, lazima ujifunze kutangaza. Ndio maana anasema na wao watajenga, they'll build, they'll restore, they'll renew. Watajenga upya, watarejesha, watafanya upya. Upya wa nini? Mambo yaliyotamkwa vizazi. Kizazi chenu kiliwatamkia kitu gani? Unakifanya upya. Ulitamkiwa hamzai, unatamka kuzaa. Mlitamkiwa hamtakuwa watu wakuu, unatamka mtakuwa watu wakuu. Mlitamkiwa ya kwamba hamtafanikiwa, unatamka kufanikiwa. Ni kweli Kristo kamaliza kazi msalabani, lakini bado una kazi ya kutamka. Wewe nizungumze na watoto ambao mmezaliwa kwenye single mothers, wazazi ambao ni wa upande mmoja, yani baba alimtia mimba mama alafu akamwacha mama akakukuza mwenyewe maisha. Ukifuatilia sana watoto wenye maisha ya jinsi hiyo wako likely, yani wako na wao wana uwezekano mkubwa na wao kuwa na familia za jinsi hiyo. Dada, hilo nalo kusukuma ya kwamba ukazae bila kuwa na mme aliyekuoa kihalali, ukilifuatilia vizuri utakuja kukuta ni roho linalotembea katika familia yako. Kuna binti mmoja Ni mshirika wetu hapa kanisani. Huyu binti wakati fulani akaingia tu akilini kwake kwamba mimi nataka kuzaa bila kuolewa. Akaja akatushirikisha, akamshirikisha na mama. Sema tu mimi nataka kuzaa. Mama akamwambia acha ujinga huo. Akamshirikisha, akaomba pamoja naye, akasimama pamoja naye na kila kitu, akasimama, simama pamoja naye, muelekeze, mfundishe. Ikawa imepoa kama mwaka mmoja, miwili, mitatu, minne, mitano. Siku ya siku tunashtukia binti ana mimba. Tukajiuliza, na yote tuliyozungumza na yote tuliyosema bado amefanya. Lakini ukienda nyuma zaidi ukafuatilia, lazima kuna kitu kinafuatilia katika familia hiyo. Kwa hiyo hayo ndio anasema yatarejeshwa. Hayo ndio anayosema yatafanywa upya. Hayo ndio anayosema yatajengwa tena. Kwa hiyo mwaka huu ni mwaka wa kazi. Ndio ninachokizungumza. Mwaka wa kazi. Sio mwaka wa kubweteka. Kujenga ujengi ukiwa umekaa sebleni. Lazima uvae suruali, kaptula, uingie kwenye kiwanja, uchimbe msingi. Mwaka huu ni wa kuingia kuchimba msingi. Mwaka huu ni mwaka wa kubeba mawe, uweke mawe ya msingi. Mwaka huu ni mwaka wa kuweka tofali, umimine zege, upandishe nyumba. Anza kuwajibika na mambo yako katika maisha yako. Dada, unaona siku za kuolewa zinaenda tu. Shughulikia jambo la kawaida. Anza kulishughulikia, mwambie Mungu mwaka huu hapana. Chola mpaka na wewe kwenye ulimwengu wa roho. Inawezekana mlicholewa mpaka na nyie kwenye ulimwengu wa roho. Na wewe chola mpaka kwenye ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nimekaa na wamama wengi na wababa wengi ambao wameipata talaka. Wengi sana nimekaa nao. Ukiwauliza baada ya kuwa wameachana na wenza wao kama miaka mitatu, minne, mitano mbele, ukawauliza, anasema yani hata sijui ni nini kilitokea. Yani najiuliza sasa hata narudije tena pale. Lakini alishaharibu. Ukiuliza ni nini, hata mchungaji, hata mimi sijui, yani kile kiugomvi kilikuwa kidogo tu, lakini kimetufikisha roho nyuma ya hicho mlichopitia. Bwana asifiwe. Deal with that spirit. Bwana asifiwe. Siku ya Ijumaa tutakuwa na maombi na nitaomba sana kwenye eneo hili. Tutaombea sana eneo hili. Nataka ufanye kazi ya ziada ya kuangalia. Najua umeokoka, Yesu Kristo amemaliza kazi msalabani, lakini kuna mambo ambayo huridhiki nayo, yamekuwa ni mambo yanajirudia tena na tena na tena na tena kwenye maisha yako ya kiroho, pamoja na kwamba umeokoka. Nataka hayo tuyashughulikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli umeokoka, kazi ya Yesu imemaliza msalabani, lakini kwa nini pawe na pattern? Kwa nini pawe na mambo yanayojirudia? Wewe uliishia darasa la 7 na unamwona mtoto wako na yeye anataka kuishia darasa la 7. Sio jambo la kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kuna zile pattern ni nzuri. Wewe ni mchungaji na unaona mtoto wako anataka kuwa mchungaji, pattern nzuri. Wewe umeolewa, umekaa kwenye ndoa na unaona binti yako, kijana wako anataka kuoa akae kwenye ndoa, ni pattern nzuri. Lakini kuna pattern ambazo sio nzuri. Kwa mfano, kuna mtu mmoja ambaye nimewahi kukutana naye. Yeye yani kila wakati lazima apate ajali na mguu uvunjike. Unajaribu kuunga, ukikaribia ndio unasema umekaribia karibia kuunga, ajali tena unavunjika. Pattern. Kuna mtu mmoja ninamfahamu, ameokoka vizuri, amejaa Roho Mtakatifu vizuri kabisa, mtumishi wa Mungu, anatumiwa na Mungu vizuri sana. Kila ikifika Juni akili inaruka. Kila Juni akili imeruka. Unaielezeaje? Pattern. Pattern. Zishughulikie. Claim, dai kwenye ulimwengu wa roho, dai kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Tamka, mwambie Mungu, hii hapana, haiwezi ikawa katika kizazi changu. Haiwezi. Haiwezi. Haiwezi ikawa katika maisha yangu. Haiwezi kaendelea. Na hata kama inaendelea, mimi ndio wa mwisho, haitaendelea kwenye uzao wangu. Maana kuna pattern nyingine Haziwezi zikaondoka, lakini unaweza ukaiwekea mpaka mwisho. Wewe ndio ukao wa mwisho kwenye pattern, kwenye familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Najua sasa hivi kuna injili nyingi sana ziko katika eneo hilo, na wakati Mungu ameanza kunifundisha kuzungumzia eneo hili la deliverance miaka mingi kidogo iliyopita, zaidi ya miaka 20 iliyopita, nilikuwa napata shida sana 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 namna ya kulizungumzia, lakini with time Mungu ameendelea kunifunulia ya kwamba ni kweli kazi ilimalizika, lakini lazima kuna mambo ambayo wewe utamke kama mbingu ilivyotamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwa kuwa yeye amesema, hata sisi twathubutu kusema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama alisema hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba, kwa nini unaharibu mimba? Kama alisema hapatakuwa na aliye tasa, kwa nini wewe ni tasa? Kwa nini uzai? Kama alisema mazao ya mizabibu yenu hayatapukutika, kwa nini ya kwako yanapukutika? Kama alisema yeye ni Mungu akufundishaye namna ya kupata faida, kwa nini wewe unapata hasara? Lazima ujiulize. Yale ambayo yanakuhitaji ufanye unayafanya, yale yanayohitaji maombi unayashughulikia. Kama alisema mtajenga, huwezi ukasubiri aje akujengee. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ngeukeje nako mwambie jitathmini, jichunguze. Na sisi pastors tupo kusimama na wewe na kuomba. Nasema tena, kusimama na wewe na kufanyaje? Na kuomba. Mama mmoja aliwahi kuja ofisini kwangu. Wao kwenye familia yao wana kawaida, mtoto ukimzaa anaweza akakaa vizuri sana, akifika miaka 9 anaanza kujisaidia haja ndogo usingizini. Umenielewa? Mtoto anakojoa kitandani. Huku kote atakaa vizuri mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Ila ikifika tu miaka 9 wanaanziaga hapo. Atakuwa vizuri darasani, anafanya vizuri. Akifika tu mwaka wa 9 akianza kujisaidia haja ndogo kitandani, anaanza kuwa mbumbumbu, anaanza kuto kufanya vizuri darasani na maisha yanaharibikia kutokea. Kwa hiyo akaja. Sasa huyu mama alikuwa amefanya research yake nzuri ya kutosha kabisa. Akaja akaniambia, mchungaji, nimefuatilia hiki kitu kwenye familia yetu kipo. Kila watoto akifika miaka 7, 8, 9 kuelekea hapo wanaanza kujisaidia kitandani. Akianza kujisaidia tu ana lose darasani, anashuka, na huwa inaendelea mpaka watu wazima kama ni wadada wanakuwa hivyo, na wengi wao wanashindwa kuolewa kwa sababu hawezi wakakaa na mume. Hata akikaa na akiolewa na mume hawezi, kwa sababu anajikuta ni mama mtu mzima anajisaidia haja ndogo kitandani. Kwa hiyo hawezi akakaa na mume. Kwa hiyo nimeiona na kwa mtoto wangu imeanza. Nimekuja tuishughulikie kiroho. Nikamwambia unaamini? Akaniambia naamini baba. Tukaishughulikia kiroho na kuomba. Lakini kumbuka ni mtoto wa mlokole. Amekaa naye vizuri, amekaa naye vizuri maisha yake. Amefika miaka 9 tu, pattern inaanza kufuatilia. Tukadili nayo, yule mtoto akafunguliwa. Alikuwa ameanza kudrop kwenye masomo, ghafla akaanza kupanda tena. Wewe una pattern gani katika maisha yako ambazo zinaendelea? Bwana asifiwe. Na ngoja nikwambie, kila mmoja hapa una pattern fulani huwa inaendelea. Kila mmoja, inawezekana ni nzuri au ni mbaya, lakini ipo, zipo hizo. Life is a series of pattern. Maisha ni mfululizo wa matukio fulani ambayo yanajirudia tena na tena na tena. Maisha. Wiki hii nakupa kazi ili tuweze kuyashughulikia. Ijumaa nitakuwa namalizia jambo la sita. Jambo la sita. Nimesema Mungu anaweza akaponya hata mambo ambayo yametembea kizazi na kizazi. Hata kama yalitokea au yalisemwa na kufanywa katika kizazi chenu kule, hayo mambo hayo leo tunaweza tukayashughulikia na matokeo yake yakageuzwa. Mungu akusaidie sana. Sisemi hujaokoka, umeokoka vizuri sana, lakini kwa nini kuna pattern? Bwana asifiwe.
Wangapi mmenielewa? Sema Bwana Yesu, jioni hii ya leo nimesikia kwa habari ya wewe kushughulikia mambo yaliyofanyika kwa vizazi. Mungu wangu, mwaka huu nataka nichole mstari kwa mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye kizazi changu, mambo ambayo yameendelea kwangu, kwa watoto wangu na kwenye familia yangu, kwenye maisha yangu, kwenye huduma niliyonayo. Kwa jina la Yesu, nisaidie kufungua macho yangu, kufungua ufahamu wangu, kufungua akili yangu. Nionyeshe Bwana mambo ya kuyashughulikia na niyashughulikie kwa jina la Yesu. Yesu, umeahidi hapatakuwa na jiwe litakaloachwa bila kugeuzwa. Ninageuza kila kinachohitaji kugeuzwa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Fungua macho yangu, nisemeshe Bwana, nisemeshe Bwana, nisemeshe Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa kuwa utanisemesha katika jina la Yesu Kristo. Amen. Roho Mtakatifu na malaika wa Bwana ninawatuma mkaseme na watoto hao kwa mambo ya wazi wazi, kwenye ndoto na maono. Waonyesheni Bwana mambo wanayopaswa kuyashughulikia ambayo yametengeneza pattern kwenye maisha yao katika jina la Yesu. Mungu, asante kwa huyu anayenifuatilia na kunisikiliza kwa njia ya redio, kwa njia ya mtandao. Kama kuna pattern yoyote, jina la Yesu, jambo lolote ambalo limekuwa kwenye mnyororo, Baba, lifike mwisho katika jina la Yesu. Mungu, asante kwa kuwa unawapa njia ya kutoka. Umesema katika neno lako, na njia za kutoka mautini unazo wewe Bwana. Achilia njia na mlango wa kuwatoa katika kila mauti inayozungumza na maisha yao katika jina la Yesu. Every pattern be ye broken katika jina la Yesu. Nasema na kila pattern kwenye life, kila marejeleo yanayorudi katika vizazi. Mungu, umesema utajenga upya, umesema utarejesha upya, umesema utafanya upya. Ingilia kati Bwana, katika jina la Yesu. Wiki hii Baba geuza, mwaka huu Bwana geuza, katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Baba, asante kwa kila sadaka na kila matoleo yanayotolewa na watoto wako, ukawabariki kipekee, watangulie wanapotoka hapa, sema na kutembea pamoja nao. Asante kwa ajili ya mkono wako unaoendelea kudhihirishwa katika maisha yao, katika jina kuu la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Mungu awabariki sana. Nikuone siku ya Ijumaa. Karibu utoe sadaka, alafu nitakuona siku ya Ijumaa nitakapokuwa tukiendelea, nitakapozungumza jambo la mwisho, alafu tutakuwa na muda mzuri sana wa kuomba na kusimama kiroho ili kushughulikia mambo yote katika jina la Yesu Kristo. Shalom.